Wa masuala ya kisiasa katika afisi ya Rais Karisa Nzai amekemea vikali matamshi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ya kuwataka vijana wa Gen Z kujitokeza na kupigania haki zao. Nzai akizungumza katika kaunti ya Mombasa baada ya kufanya mikutano na waumini wa dini ya Kikristo, amesema matamshi mengine ni kama kutia chumvi kwenye kidonda na kutaka vijana kuchuja maneno ya wanasiasa kabla ya kufanya maamuzi. Kuhusu swala la waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kulalamikia kutekwa nyara kwa mwanawe, Nzai ameyataja matamshi hayo kuwa siasa zisizo na msingi.
Roho za Mungu zikatutengeneze, neema yako isimame na sisi, amani yako.
Vijana msikubali kutumiwa. Mtu mmoja atakwambia nenda ukatafute haki yako kwa barabara, wakati yeye amekaa kwa nyumba yake. Wakati utakamatwa kwa sababu umevunja sheria, yeye atakuwa mbali. Tafuta haki yako kwa njia ya heshima. Kuna njia ile ambayo unaweza kutafuta haki yako na ukaipata kwa uzuri, lakini ni jukumu, ni jambo ambalo si la heshima la kiongozi kusimama na kuambia vijana kuanzia sasa tuende tukitafuta haki zetu kwa barabara. Haki haitafutwi kwa barabara, haki inatafutwa na mpangilio, kwa sababu sisi ni nchi ya kidemokrasia. Kama una jambo, li-raise jambo hilo katika mahali ambapo inastahili na litakuwa taken care of, na tutawasaidia, na sote tuishi na amani, tuishi kama Wakenya ambao tunashirikiana kuweka hii nchi yetu katika amani, ndiposa investors waweze kuja, utalii ufanye vizuri, vile kilimo chetu kifanye vizuri. Mbolea imetoka sasa, badala ya kuzungumza na kuweka maneno mengine, mbolea imejaa huko sasa, inawangojea wakulima waende wakachukue mbolea. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka muyafanye.